Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah haka hamdan wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiyai sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo tena mara nyingine katika kipindi chetu hichi Mwangaza, ambazo siku nyingi sana hatukirushi hewani, watu wengi wameniuliza, lakini sasa tumerudi tena mtindo mmoja wa kipindi chetu Mwangaza. Inshallah kila wiki tutajaribu kwa tunawarushia kimoja ama viwili, inshallah ikiwa Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Kwa hiyo bila kuwakawiza kabisa, leo nataka nizungumzie nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Watu wengi ambao sio kwa Waislamu wametuona kama sisi ni wanyonge, hatufai katika dini yetu, sisi yani hatuna uhuru, hatuna kauli, hatuna la, ni sababu dini yetu hawaijui wala hawaitambui. Lakini sisi kama Waislamu ni lazima tujue na nafasi yetu sisi wanawake katika Uislamu, maana hata wanawake wa Kiislamu wengine hawafahamu nafasi yao katika Uislamu. So leo nataka nizungumzie pointi 4 au 5 nafasi yetu katika Uislamu kwa ufupi kabisa. Ukitaka kwa urefu, ingia kwenye Mugisha TV, andika Mwangaza, Mugisha TV, kipindi Mwangaza. Utapata mtiririko wote wa mambo yetu mazuri ambayo yanaelimisha na yana mafaa katika jamii. Basi bila kukawiza, acha tuanze na pointi yetu ya kwanza kabisa ambayo tutasema ni security, usalama. Usalama kwa wanawake wa Kiislamu. Watu wakijihisi kama sisi hatuna usalama, nani kawaambia kama hatuna usalama? Sikilizeni usalama wetu ambapo unaanzia. Kwanza toka tuko watoto wadogo. Angalia watoto, mtoto wa kiume na wa kike wanapolelewa. Hakika kiukweli wa kike analindwa sana na baba yake, analindwa sana na mama yake. Hata kwenda kutembea watoto wa kiume ana uhuru wa kwenda kutembea masaa kadhaa, ila wa kike lazima awe na maharimu wake. Tayari hiyo ni usalama, ulinzi toka utotoni. Hapo tuko nyumbani. Tukiwa kwa waume zetu ndo kabisa usalama tosha. Mme lazima akutunze, akuvishe, akulishe, akulinde. Yani hiyo ni majukumu yake, kuonesha kama mwanamke ni kiungo cha thamani sana ambao kinalindwa sehemu zote, ukiwa nyumbani ama ukiwa kwa mme, usalama mtupu. Na cha ajabu, huwezi hata kwenda safari ndefu kama una maharimu wako, bi maana mlinzi. Ikiwa Maka ni ibada, lakini Mwenyezi Mungu anatutia ni vyema twende na walinzi wetu. Bi maana yote ni usalama kwa mwanamke. Sisi tuna usalama 100% na mjihisi usalama katika nafsi zenu wanawake wote wa Kiislamu. Pointi ya pili, haraka haraka bila kuchelewa, ambayo inaitwa dignity, utu. Utu wanawake wetu. Hebu sikilizeni katika utu. Watu wengi wameona kwamba sisi katika utu tumewekwa nyuma. La, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuthamini mpaka akamtaja mama kwamba pepo yetu iko chini ya nyayo za mama. Hiyo ni daraja kuonesha thamani ya mama, na licha ya hivyo akasema mama mara tatu kuliko baba. Jamani wanawake, tupate utu kiasi gani? Na bila hivyo, kumbuka tena, jua na tambua, every successful man there is a powerful woman behind. Kila mwanaume mwenye aliyefanikisha pana mwanamke mwenye nguvu nyuma yake, mwanamke mwenye maarifa, mwanamke mwenye ushauri mzuri, mwanamke mwenye utulivu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliwapa amri ya kuoa, akawaambia kwamba litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Na kweli ukiwa na mwanamke mwema lazima maisha yataendelea vizuri, kazi zitanawiri, zitashamiri, mwanaume atakuwa muonekano mzuri. Huyo yote ni power ya mwanamke, nguvu ya mwanamke. Hapo tukisema about dignity, utu, basi sisi kabisa ni wenye kupeleka malezi ya mme, ya watoto na kadhalika. Na ndiye maana Rasuli ametutukuza kusema sisi ni mara tatu kuliko wa baba. Yote haya ni mambo mazuri ambayo tuko nayo katika dini yetu, imetupa uhuru mzuri na kuonesha kama sisi tunafaa. Tukisema economic empowerment, kuwezeshwa, tunawezeshwa sana. Zama hizo wakati wanawake walikuwa hawana uhuru, wanauawa, wanafanywa mabaya, lakini Uislamu umeteremsha haki za mwanamke, na ndiye maana sisi tunawezeshwa. Mfano, mtu hata ikiwa kwenye urithi, mzee amefariki ndani urithi wa watoto, Zama zile kulikuwa hakuna urithi wa kike, lakini kwa sasa tuna urithi na sisi tunastahili kurithi kupitia gisi Qur'an inavyozungumza. Mwanaume anarithi kadhaa na mwanamke anarithi, lakini unasikia ipo ile urithi. Binaona Mwenyezi Mungu aliona hawezi kutuacha chini, akatupa na sisi haki zetu. Mashaallah, hicho ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Licha ya hiyo, katika kuwezeshwa, angalia tena thamani yetu kubwa na kubwa zaidi. Hakuna mwanamke anaolewa bila mahari. Mwenyezi Mungu amelitaja kwenye Qur'ani, wapeni mahari yao, zawadi yao. Hutamchukua ovyo ovyo, sababu ni kiungo thamani sana, kiungo cha muhimu katika jamii, na ndiye maana tukaolewa tukitolewa mahari. Hapo tunazungumzia nini? Ni economic empowerment, kuwezeshwa. Tumewezesha sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia na dunia tumewezeshwa sana, sababu hatuwezi kuolewa bila kupewa mahari yetu. Jambo lingine ambalo naweza nikazungumzia equality. Jamani, usawa. Hakuna mwanaume, hakuna mwanamke katika thawabu. Tukifanya mazuri sote tunalipwa namna moja. Mwenyezi Mungu hajasema wakufanya thawabu atapata kadhaa, huyu mwanaume atapata kadhaa. La, tukifanya madhambi tutalipwa namna moja. Bimaana Mwenyezi Mungu ametutilia ule usawa. Sisi sote ni binadamu. Ametuumba kwa sababu ya kuja kumwabudu peke yake. Atakayeenda kinyume ataona madhara yake. Kwa hiyo hapa katika usawa sote tuko sawa. Kwa hiyo pasi mwanamke atajifikiria, mbona mimi niko chini, mbona hivi? Hakuna, sote tuko kwenye usawa uliye kamili. Atakayetenda mema kama alivyoamrishwa na Allah Tabaraka wa Taala ataingia peponi, atakayetenda maovu motoni. Mwenyezi Mungu hakupima mizani kwamba mwanamke atakuwa hivi, mwanaume atakuwa hivi. La, sisi sote katukadiria hata kwenye kitabu chetu. Mwanaume muumini, mwanamke muumini, wote watapewa faraja mbele za Allah. Mwanaume muovu, mwanamke muovu atapewa dhambi kama ipasavyo. Sote tuko kwenye equality, tuko kwenye usawa kabisa. Hakuna ambaye Mwenyezi Mungu amebagua. Kwa nini sasa tujiweke nyuma ama wasio Waislamu watuweke nyuma? No, sisi tunaenda na kitabu wa Sunna. Mungu ametakatishia kila kitu chote. Haya, twende kwenye freedom, uhuru. Oh, wanawake wa Kiislamu hawana uhuru, wanawake wa Kiislamu ni hivi. Nani kasema jamani? Sisi hatuna uhuru. Leo tuna madoktari wa kike wamesoma. Kwanza ni uhuru wa kwanza, sababu tumeamrishiwa, tumekubaliwa kusoma. Aya ya kwanza iliyokuja, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume ikra, soma. Hakumwambia ambao watasoma ni wanaume tu, amesema tusome kwa jumla. Mtume ametufunza kusoma. Mfano mzuri kabisa ni Bi Aisha radhiallahu anha, amesoma, akasoma kwa mume wake, akahifadhi hadithi kemkem, na wakati mume wake amefariki, elimu yote ameigawa kwa maswahaba. Leo tukapata maulamaa, lakini kuna elimu ambayo imetokana na mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mwanamke. Hiyo ni alama tosha kuonesha kwamba tuna uhuru, tusome kizungu, tusome dini ili tuwe na sisi watu wa maana katika jamii. Dini yetu tuweze kufuta maswali, wanawake kutuuliza maswali tuyajibu, na huyo ni uhuru tosha. Masomo ya kizungu tupate hata wadoktari, tukienda hata kujifungua tujifungue hali ya kuwa tumezalishwa na wanawake. Sababu gani? Tumesoma. Kwa hiyo tuna uhuru tosha wa kusoma elimu zote. Tuna uhuru kabisa, dini yetu imetuwekea freedom. Acha niseme kwamba uhuru mwingine tena vile vile. Watu wanajua kwamba mtu akiolewa basi tena yamekwisha, ni mnyonge. Mume akimfanyia hivi, akimpiga hamna shida, akimnyima rasio hamna shida, mwanaume akiwa mshirikina akiwa tayari kusala sawa. La, dini sio hivyo. Mwenyezi Mungu ametuwekea uhuru wa dini yetu. Huu mwanaume utamuaidhia, utamletea weshenga wamuaidhie, akikushinda una uwezo wa kujihulu, unajivua ndoa. Unaambia mume wangu basi mimi siwezi haya, maana uko kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Yote hayo ni uhuru. Na pia tena katika uhuru, tuna uhuru sababu wewe hata ukiolewa inabidi uridhie, nimempenda huyu mwanaume. Huo ni uhuru, roho yako iridhie ndio unaolewa. Kwa hiyo sasa hatujafungwa. Na wanaenda kinyume, wanakuwa wameenda kinyume na dini yetu. Watu wasichukulie mambo ya binadamu binafsi kusukuma wabinti waolewe bila idhini zao wakachukulia dini yetu. La, dini yetu kuolewa ni ridhaa za wawili na ni miongoni mwa nguzo za ndoa. Na yote hayo ni uhuru tosha, mashallah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni machache sana ambayo nimeyazungumza ili muone nafasi yetu katika Uislamu sisi wanawake. Next week tunazungumzia mada nzuri sana, vipi, mambo gani tuyafanye ili tuweze kufanikisha katika maisha. Usisahau kwenda kwenye Mugisha TV, uandike Mwangaza, utapata mambo kwa urefu mengi sana mazuri. Usisahau kusubscribe, like and comment.
Tuwe wote ili tufike kwenye maisha mazuri inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.